DJ CCM oye! Vijana safi! Kisanga safi! Jamani, niliyesimama hapa ni mtu bingwa mwana CCM, fasi imara, barozi sahihi, kada mwema wa CCM. Jamani, niko hapa na mimi kuwasalimia na kuomba kula. Nitaongea kwa kifupi sana, maana diwani ameongea kwa panchi nyingi sana. Jamani, mimi kama Furaha, mtu imara, akiba ya chama, jemedari aliyetumwa kwenye vita. Yaani unapomwona Gwajima mbele, mimi niko nyuma. Jamani, ambao mkoa mnijui ndio mimi hapa. Jamani, ambaye mkoa mjui, nimetafuta posa, na posa nimeitafuta kwa muda mrefu, miaka 10. Na nimeipata kwa dada yangu ambaye ni mke wangu Halima, kwa sababu ameshindwa kufanya tulichomtuma. Wana Kisanga, niko hapa mbele yenu, nataka niwaambie mambo matatu tu. Wanawazo, tulikosea. Tulikosea kwa sababu ya mihemko, tulikosea kwa sababu ya kudanganywa, tulikosea kwa sababu ya kutokujua. Leo hii kila mtu ni shahidi, tunafahamu yapi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Rais John Pombe Magufuli, tena mkemia mwenzangu, mtu imara, amefanya mambo mengi sana, lakini wanawazo, wana Kisanga, tuna mchungaji wetu baba yangu, mtu bingwa, mtu imara. Wana Kisanga, nataka niwape ishara moja. Ishara hii ndio anaitumia mtu bingwa. Ukiona picha ya mtu bingwa iko hivi, inamaanisha dore. Nikisema mtu apigwe dole, mnasema apigwe. Tukisema mtu achomwe dole, mnasema achomwe dole. Halima huko nyuma hajatufanyia mambo yoyote, achomwe nini? Jamani, mnaniangusha. Kwa mtu yoyote ambaye hajaleta maendeleo achomwe nini? Hii ndio alama ya chama, hili dole. Tukisema maendeleo tunamaanisha nini? Kwa ndugu zangu, mimi Furaha Dominic ni miongoni mwa watu ambao nilitia nia, lakini kwa mapenzi ya dhati, bila kinyongo, kwa kuheshimu maamuzi ya chama. Nina mimi naamini kabisa mtu anayefaa kwa sasa kutuletea maendeleo ya dhati ni Bishop Gwajima. Hivyo basi, kama vijana sisi wenye nguvu, watu imara, hatutaogopa kupigana kwa ajili ya maendeleo ya wanakawe, kwa ajili ya maendeleo ya wanakisanga. Diwani ameongea mambo mengi sana, hata mimi mengine nimeshindwa, ila nataka tu niongezee kitu kimoja diwani. Kwa sisi vijana tuna viwanda vingi sana kwenye jimbo letu la tena kata ya Wazo tuna viwanda zaidi ya 5. Vijana, inatia aibu diwani, kiwanda cha Wazo ukitafuta idadi ya watu walioajiriwa katika kiwanda cha Wazo hawazidi hata watu 10. Na sheria ya ajira, tena ni sheria sio ombi, 30% itakiwa watu walioajiriwa watoke kwenye kata hiyo. Hatumuombi mtu wakati huu, na mtu imara, naamini katika uwezo wa mchungaji wangu mtu imara Bishop Gwajima, mwana falsafa, psychologist anayeelewa umuhimu wa watu kiroho na kimwili, ni mchungaji Bishop Gwajima mwenye kutetea maendeleo ya dhati. Jamani, kwa sababu ya muda, wengine tutakutana uchochoroni, lakini nataka niombee watu kula, watu watatu. Wa kwanza ameshajiombea mwenyewe, diwani wangu ameongea mengi.
Lakini mimi nataka nimwombee kula mtu imara, mtu bingwa, naye amini, mtu anayeweza kuleta maendeleo kwa jimbo la Kawe, Bishop Gwajima. Wangapi tunampa kula Bishop Gwajima? Watu tunyoshe, kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono. Nikisema kula kwa nani, mnasema kwa Gwaji? Kula kwa nani? Gwajima mitano. Jamani, nani ajui John Pombe ni nani? Jamani, niko hapa namwombea kula mzee wetu. Kuna watu wamekuja hapa wanataka huruma zetu sisi vijana. Hatutompa mtu huruma. Tunataka uwezo wa kutuletea maendeleo, mtu jasiri. Na mtu pekee anayetuletea maendeleo kwa miaka mingine mitano ni Rais John Pombe Magufuli, mtu pekee. Nasema ndugu zangu, tusikosee tena. Kwa hiyo napenda kumwombea kura ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Mkemia mwenzangu. Wangapi tunampa kura John Pombe Magufuli tena? Jamani, na naomba kuombea wana CCM wa madiwani wote wa jimbo la Kawe, kata zote 10 kama alivyosema mchungaji. Hatupotezi hata kata moja. Kipindi hiki kata zote tunachukua. Nani anakataa? Asanteni sana wana Kisanga, nawapenda sana wanawazo. Asanteni.
CCM oye! CCM safi! Manyama je? Na Gwajima? Magufuli! Asanteni sana ndugu wanawazo na wananchi kwa ujumla wa mtaa wa Kisanga. Kimsingi tumepata jembe kata ya Wazo. Ni bahati kubwa sana watu wa Wazo mmepata jembe, mmepata mtu ambaye anaweza kuwasemea matatizo yenu, lakini pia mmepata mtu anayeelewa nini anachokifanya. Mmepata mtu msomi anayejitambua, lakini anayeweza kuwatetea na kueleza shida zenu kinaga ubaga. Ndugu Manyama ninamfahamu vizuri, anastahili kuiongoza kata hii na ataifikisha mbali. Lakini ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Andrew Samson Gesurura. Nilikuwa katibu wa wilaya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miaka 5 iliyopita. Hawa watu ninawafahamu vizuri sana kwa sababu nilikuwa napika data zao zote. Nawafahamu nje ndani. Ndugu zangu, hii kata imeongozwa na upinzani kwa miaka 5, akiwemo ndugu yangu mmoja anaitwa Mwakalebela. Katika miaka 5 aliongoza, nyinyi ni mashahidi, amefanya mambo ambayo ni mabovu, haijawahi kutokea. Amesababisha migogoro mingi ya ardhi haijawahi kutokea. Katika mtaa mmojawapo aliyosababisha migogoro mikubwa ni Nakasangwe. Ameuza viwanja vya kwake binafsi, amebinafsisha viwanja na kuuza yeye mwenyewe. Na mpaka wakati mimi niko katibu kule, tulimwandikia barua. Alifanya uharibifu wa hali ya juu sana, kuleta migogoro ya ardhi isiyo na sababu. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu amekimbia. Lakini waliyemleta hatufai mara mbili ya huyu anayeondoka. Ninawaomba msifanye makosa kumchagua mtu ambaye kwanza hajulikani kata ya Wazo, lakini pili Yuko anatoka kwenye chama ambacho hakina weledi katika uongozi. Ndugu zangu, Chadema kimeongoza jimbo hili kwa miaka 10 sasa. Lakini mbunge aliyekuwepo amekuwepo kwa miaka 15. Ndani ya miaka 15 hakuna jambo lolote alilolifanya ndani ya jimbo la Kawe zaidi ya kwenda kutukana serikali ndani ya bunge na kukashifu viongozi. Lakini ndugu zangu, ndani ya miaka 10 tulimtuma hakikisha anatutengenezea barabara, anawaletea watu maji na anawaletea watu maendeleo katika kata zote. Lakini ukifanya tathmini hakuna alichokifanya. Ndugu zangu, lazima mwaka huu tufanye maamuzi magumu ya kuchagua kiongozi atakayekwenda kuitetea na kutuletea maendeleo jimbo la Kawe. Halima Mdee amekaa miaka 15 hajafanya chochote. Na ukitaka kujua kwamba huyu mtu ni mbinafsi, amekaa miaka 15 amejijenga binafsi, hajajenga taasisi aliyopo. Angalia, hakuna hata ofisi moja ndani ya jimbo la Kawe. Muulizeni yeye ofisi yake ya jimbo iko wapi? Wamepora viwanja sehemu mbalimbali, wakajibinafsisha na kuuza wao wenyewe binafsi, lakini hawajatoa kiwanja hata kimoja kwa ajili ya chama. Kwa ni watu ambao hata taasisi yao wameshindwa kuijenga. Unawapa nchi, si watauza nchi? Lakini ndugu zangu, jambo la mwisho, katika miaka 5 hii iliyopita Chadema walikuwa wakipokea ruzuku ya shilingi milioni 280 kila mwezi. Shilingi milioni 280 kila mwezi ilikuwa inatakiwa igawanywe kwenye majimbo ili iweze kufanya kazi. Lakini ndugu zangu, hakuna fedha yoyote ndani ya miaka 5 yote iliyoshuka kwenye jimbo lolote. Ina maana pesa zilikuwa zikipigwa juu kwa juu. Hawa watu tukiwapa nchi watatuuza. Kama wamepewa pesa kidogo wanagawana wenyewe. Je, tukiwakabidhi pesa nyingi itakuwaje? Itakuwa ni shida kweli kweli ndugu zangu. Ni lazima tuangalie sasa miaka huu kumpa mtu ambaye anajitambua. Tuhakikishe tunampa Manyama aongoze kata ya Wazo, tumpe Gwajima aongoze jimbo la Kawe, lakini pia tumpe Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameonyesha mwelekeo wa nchi yetu aweze kuliongoza taifa letu la Tanzania. CCM oye! CCM safi! Tukiwapiga mapema. Nawashukuru sana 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 ndugu zangu.
Uchaguzi hauna lele mama, kwani hao wenzetu sasa hivi wameshaanza kutetemeka. Ukweli unaujua, huyu mgombea wa upinzani wa tiketi ya Chadema ambaye anataka nafasi ya urais tayari kashaanza kuwewezeka, na sasa hivi kashasimamishwa na tume, kwa sababu nakuta anayezungumza anatoka nje ya mstari. Sasa huyo kweli anafaa kukabidhiwa nchi? Amewekwa chini ya ulinzi ndani ya siku 7, hatakiwi kupanda kwenye majukwaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa huyo ni mgombea wa urais. Haya, huyo mgombea wa ubunge yukoje? Kama sio laana tuwani. Wananchi, ndugu zangu wa Kisanga, tuwe makini kwenye kuchagua, tusikurupuke, tusiwe mashabiki. Hivi vyama vingine jamani, vyama vya watu, sio vyama vya wanachama. Ni chama cha Wao wenzetu watuonyeshe ofisi yao moja tu, angalau ya kata, wapi wanayo? Iko ni chama cha mtu mmoja, chama kakiweka mfukoni, hawezi kujenga ofisi. Chagua CCM ikuletee maendeleo. Ukimhitaji Gwajima utamkuta kwenye ofisi ya CCM. Ukimhitaji Manyama utamkuta kwenye ofisi ya CCM. Haya, wao leo watafuteni kama mtawakuta kwenye ofisi zao za Chadema. Na vikao vyao kubwa wanakaa kwenye mabaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mgeni rasmi, naomba nikukaribishe hadhara hii ya kwako, uwakaribishe wagombea wangu, kwani wagombea wangu wote wanajiweza kwa kuzungumza hapa bwana, wamefika mahala pake. Mgeni rasmi, karibu sana, nikukaribishe